Mpenzi mtazamaji, ni katika visiwa vya Pemba katika kijiji cha Tondooni, tukielekea katika moja ya nyumba ya hujaji ambaye tulikwenda naye katika ibada ya hija mwaka huu wa 2025. Ni bibi mtu mzima mzee naye Sheikh Yusuf Macharenga Alhabibi Sabri Maalim Takadiri, mmoja kati ya viongozi ambaye walikuwa wakimuongoza sana huyu bibi katika viwanja vya hija, Alhabibi Maalim Sabri. Hebu ungemtambulisha jina lake, huyu bibi alikuwa akiitwa ni nani? Alhaji Sabri, utueleze alikuwa akiitwa ni nani na wewe ulikuwa ukimhudumia. Hebu dakika moja mbili umsimulie kabla hatujafika nyumbani kwake.
Alaikum salam.
Huyu anaitwa Bibi Riziki Dawa Ndumo. Huyu mama tulikuwa tunaye alhamdulillah, na tulimuongoza vizuri na alifanya ibada yake uzuri kabisa. Mimi ndio nilikuwa nayemuongoza kwa sababu alikuwa hawezi kutembea chini, tawafu yake ilibidi nifanyie juu katika ghorofa ya kwanza. Kwa hiyo nilikuwa naye vizuri na alifurahi alhamdulillah, mpaka machozi kwa akimtoka. Baada ya kuona Alkaaba machozi akawa anamtoka mama, kwa sababu hakutarajia. Ushanifahamu, na hajatarajia kama labda atapata huduma hii tuliompa sisi. Alhamdulillah kapata huduma. Wala kapata huduma nzuri alhamdulillah. Na cha kufurahisha tulipotoka Muzdalifa, basi alikuja kwa miguu mpaka Mina mwenyewe kwa miguu yake, na tulimuongoza sisi mpaka kutoka Muzdalifa mpaka Mina kwa miguu, na alhamdulillah alikuwa na siha na afya njema kabisa alhamdulillah. Nadhani kwa ufupi ndio hivyo tu. Na tulisaidia
Bibi huyu alijuaje taasisi ya I Travel mpaka huku Tondooni mbali?
alijua taasisi ya Travel kupitia kwa Hamadi, kwa sababu Hamadi alhamdulillah sahibu yetu, na Hamadi alikwenda kuhiji kupitia taasisi ya Jumaza.
Alhamdulillah.
Lakini na tukaongea naye kaambia, Hamadi, sisi tuna taasisi yetu na tunataka tukuweke uwe balozi wetu alhamdulillah. Basi huyu ni hujaji wa mwanzo Hamadi alituletea, na nadhani itakuwa ni nuru ya kuleta wengine katika taasisi yetu hii. Na huyu Bi Riziki atakuwa ni balozi wetu mzuri, kwa sababu nadhani kila atakayemuuliza atamjibu alikuwa mazuri, na hata kama kuna mabaya hayaseme kwa sababu tufanye marekebisho, lakini sidhani kama liko baya.
Mpenzi mtazamaji, bado tuko katika kijiji cha Tondooni. Kama unavyoona mazingira, wakati wengine mnaona kwenye mafilamu, kwenye ma TV wa kina Azam, sisi tuko natural kabisa, lakini ninaye Sheikh Twaha Suleiman Bane, tunaye mwenyeji wetu hapa Mwalimu Abdalla Mauli. Kwanza nitampa huyu Mwalimu Abdalla Mauli, maana kila tunapotembea tunatajiwa kijiji jina mpaka historia yake, mpaka kuku aliwakuta usiku saa 10 za alfajiri. Mzee ana story huyu. Sasa kwa faida ya watu watakaoangalia hii, ungetueleza toka tulivyotoka Wete mpaka hapa tumepita wapi na wapi? Maana si Tondooni, Tondooni si
Asante, asante. Asante, asante ndugu Saim. Saim, ni kwamba tumetoka Chake Chake, tumepita njia ya barabara kongwe au barabara kuu ambayo inaunganisha baina ya wilaya mbili. Tukapita lakini tunaita barabara mpya ambayo imekwenda mashariki kidogo ya upande wa kisiwa cha Pemba. Tukapita mitaa ya Mbuzini, Kianga, tukapita Kiuyu, Kiuyu imegawika mitaa mitaa. Tukaja zetu mpaka Mchanga Mdogo, tukapita Chamanangwe kwenye viwanja vya maonyesho ambao sehemu fanyika viwanja vya maonyesho. Tukapita Chamanangwe kwenye kiwanda cha mwani. Tumepita kwenye kiwanda cha maji ya Pemba ambayo yanatiwa kwenye chupa. Tukafika Mchanga Mdogo, tukapita Chwale ambao zamani kitwa Chwale, sasa wanaita Madenjani maarufu. Tukapita Shenge Juu, Wingwi Shenge Juu Masota, Shenge Juu, Shenge Juu pembeni. Pembeni tukapita Kiungoni, Kiungoni tukaja zetu kwa bahati tukaja zetu moja kwa moja, tukapitia njia iliyokuwa inakwenda Micheweni, tukaacha njia Micheweni Kilindini pale, tukaja zetu mpaka Konde, Konde alhamdulillah tukaja mpaka Makangale. Mitaa ni mingi sana, mingi sana, tukitaja kwa majina Kifundi sijui wapi itachukua muda mrefu, lakini almuradi ni mitaa mingi. Tumepita msitu wa Ngezi, wageni wetu wameuona tena kwa mara nyingine, waliobahatika, waliokuwa hawajabahatika wameuona kwa mara ya kwanza. Basi leo tuko kijiji cha Tondooni.
Na Sheikh Hamadi atatuambia ilikuwaje kaitwa jina la Tondooni, kwa sababu pale petu Chake Chake nakumbuka pana Tondoni karibu tatu. Sasa hiyo majina ya Tondoni, Mchangani huwa majina maarufu sana. Hebu tuambie Sheikh Hamadi, ilikuwaje pakaitwa Tondoni hapa? Historia yake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu.
Tuko katika mji wa Tondooni ambao mji huu mimi ninayezungumza ni mdogo sana kwenye huu mji, na sisi jina hili tumelirisi tu kwa wazazi wetu. Sijui kiundani hii historia mpaka paitwe Tondooni hapa, lakini ndio mji wa Tondooni huu, jina letu la kurisi.
Shamadi, hujapata hamu ya kujua labda kwa nini pameitwa hivi, na nawe sasa unaelekea kwenye ukubwa wa mji. Huoni kwamba watoto watakuja kukuuliza ili kujua kwa nini baba paliitwa hivi?
Nashukuru uongozi huu wa I Travel kunikumbusha jambo hili ambalo kwangu mimi halikuwa mawazoni mwangu muda wote kabisa. Nimeshukuru sana, ila leo nitalifanyia kazi, nitafute asili yake ilikuwaje inshallah, na nitatoa jawabu biidhnillahi alkarim.
Sheikh Machalenga hicho.
Sheikh Machalenga, haya,
Tayeb.
Sheikh Machalenga, tupo katika kijiji cha Tondooni.
umekuwa kimya muda mrefu sasa.
Unajisikiaje na unaifananisha na wapi katika nchi ya Tanzania?
Wallahi nashukuru sana kufika katika kijiji hichi na alhamdulillah kwa ujumla tumepokewa vizuri Pemba, na Waislamu wa huku wamefurahi na ziara hii, na katika kijiji hiki hasa tumemtembelea hajati wetu Bi Riziki ambaye yeye alisafiri na sisi mwaka huu, nasi tukaona ni fakhari kubwa na ni heshima kubwa kufika katika mji huu ili kuja kumuona hajati wetu. Eneo hili nalifananisha na mikoa mingi tu ya bara kwa uzuri wake. Kwa kweli tunashukuru alhamdulillah, ni eneo zuri, na hivi sasa tunakaribia nyumbani kwa hajati wetu Bi Riziki, na namuona yule amekaa pale. Bi Riziki amekaa pale pembezoni anatupokea wageni wake. Kwa hiyo kwa kweli ziara inakwenda vizuri, na mbele yenu hapa ni hajatu yetu Bi Riziki ambaye alisafiri na sisi mwaka huu. Bi Riziki, salamu alaikum.
Alhamdulillah, alhamdulillah,
Ahlan wa sahlan.
Alaikum salam.
Hujambo Bi Riziki?
Salama.
alhamdulillah, haja.
Habari za hapa?
Salama jisikia salama.
Humzima Bi Riziki?
Alhamdulillah,
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Umemuona Swaimu Gwao?
Vipi hali yako?
Umemuona Swaimu? Sheikh Taha Suleiman Ba.
alhamdulillah, alhamdulillah.
Kwa kweli tunashukuru alhamdulillah tumefika kwa Bi Riziki.
Mpenzi mtazamaji, ni Bi Riziki huyo hujaji ambaye tulisafiri naye mwaka huu wa 2025 katika ibada ya Hija. Bi Riziki, salamu alaykum. Salamu alaykum. Achukua iongee, hebu eleza furaha yako kuwaona viongozi wa iTravel, ndugu zako.
Ndugu zako hakuna huu msikiti, mashallah.
Bi Riziki, tunakusubiri, naona umefurahi unacheka tu.
Hausaliwi Ijumaa huko.
Ongea basi.
Kaa chini uongee Bi Riziki.
Ongea.
Alhamdulillah,
Alhamdulillah rabbil alamin.
alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
Karibu na mdomo kidogo hichi.
Iweke karibu na mdomo Bi Riziki.
Alafu tueleze.
Sema chochote japo dakika moja, unajisikiaje furaha yako?
Anajua kusema mie. Najua kusema.
Sema tu, sema.
Furaha yako.
Vipi iTravel wamekuhudumia vizuri?
Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Isogeze karibu mdomoni.
Eme sijui kusema ni
Ongea kidogo.
Hivyo hivyo tu.
Ndio unasema hivyo.
Toa salamu, ndio nasema hivyo.
Maka kwangu kusema.
Umefika Maka,
Fika Madina, Maka, Madina, kote umefika bwana.
Uliokwenda nao Maka wamekuja hapa.
Hali yako Bi Riziki, umerudi salama, familia umekuta salama, uko vizuri mpaka sasa, hija yako ilikuwa salama, alhamdulillah.
nzuri. Salama. Salama, nashukuru Mungu. Nzuri. Amina, nashukuru. Lahi rabbil alamin.
Huduma ulizopata Bi Riziki.
Eh?
Ulihudumiwa vizuri hija, hukupata matatizo, alhamdulillah,
Eh. Ah. Allah.
Wallahi tunakushukuru.
alhamdulillah.
Mpenzi mtazamaji, mnamwona Bi Riziki huyo ambaye tulikwenda naye hija mwaka huu wa 2025 na taasisi ya iTravel. Furaha yake mwenyewe amefurahi, anashindwa hata kuongea. Ni kawaida taasisi ya iTravel inapotembea katika miji kuhakikisha kuwatembelea wale mahujaji wake ambayo ilikuwa imewatembelea ambao walikuwa wameondoka nao. Tuna safari nyingi kutoka hapa, tuna safari ya Bukoba, tuna safari ya Mtwara, tuna safari ya mkoa wa Mara, tuna safari zaidi ya mikoa mitano. Panaitwaje hapa Bi Riziki?
Hakuna chakula.
Ngoja nitie udhu kabisa.
Mtazamaji, Tondooni huku kama mnavyoona kuna mashamba. Haya mashamba ya nini jamani?
Wanichukuavyo.
Viazi hivi eh? Na huu msikiti wa nini? Msikiti gani huu? Msikiti unaitwaje msikiti huu? Ah, Masjid Takwa eh? Na hii ni madrasa. Ah. Na haya mashamba ya nini huku? Viazi eh? Kwa wale wapenzi wa mashamba, Alhaji Machalenga, mambo yako huku. Tuko Tondooni ni Pemba, wilaya ya Micheweni. Sheikh Twaha Suleiman Bane, hebu lete na elezea chochote kuhusu katika huu mji wa Tondooni.
Wallahi mji wa Tondooni, mashaallah mashaallah, mji huu na watu wake wazuri kama yalivyo maeneo mengine tumependa, lakini kitu kinachovutia kila unapopita unapata taswira nzuri zaidi ya kupendeza zaidi, unaweza ukashindwa hata kule kulinganisha. Kikubwa sisi ambacho tumejivunia hii Tondooni, yuko hajati wetu ambaye mwaka jana alihiji na sisi katika taasisi ya I Travel, na ni mfano wa kuigwa.
Huku twende tunaenda kwake, huku tunaenda kwake. Hiyo hata mita 100 na kwa wote tunaenda.
Tunasema kwa Waarabu wanasema huyu Bi Riziki kwetu ni namudhaji. Namudhaj
Twende unaongea karibu naye pale.
ni sampuli. Maanake wakati mwingine tunauliza, maana nyinyi huduma zenu kwa tofauti gani na watu wengine, mnatofautiana kitu gani? Kama hija si hija tu? Ambia hapana, tofauti yetu sisi ni kwamba tunahudumia watu kwa namna ambayo tuna hakika mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala itabariika dhima yetu.
Sogea mpaka karibu na mwenyewe.
Tumefurahi sana leo kuja Tondooni kwa Bi Riziki, bi mkubwa wetu, kipenzi chetu. Tumefika nyumbani kwake kumsalimia. Kitendo cha kuwa yuko haji wetu katika eneo, ina maana tuna ndugu wa Kiislamu, udugu ambaye uliokuwa mkubwa sana, na kwa kwetu ni mfano. Unavyomuona bi mkubwa huyu alifanya hija yake na sisi, kila tendo linalotakikana kufanywa aliweza kwa idhini ya Allah kulifanya. Leo tumemkuta hapa akiwa na afya njema, tunashukuru sana, tumefurahi sana, na tumemkuta ametupokea kwa furaha na upendo mkubwa sana, ndugu zake, vijana wake, shuti raha. Mimi kwa kweli nashindwa kuwa na ibara za kuongea zaidi ya kuwa bi mkubwa huyu, Mwenyezi Mungu amwendeleze, ampe maisha marefu marefu marefu, yaendelee kuwa na amali njema, awe balozi mzuri wa kuwahimiza wenzake mema aliyojaliwa yeye kufanikiwa nayo. Kwa kweli sina zaidi ya hayo.
Watoto wake wako hata mmoja.
Ndugu mwanahabari,
Hawapo sasa hivi.
Hawapo sasa hivi. Wewe uko naye?
Ni bibi yangu huyo.
amekuzalia nani
Mpenzi mtazamaji, mjukuu wake huyu hapa. Hebu muelezee bibi yako baada ya kurudi katika ibada ya hija, mnajisikiaje furaha yenu?
Kwa sie, kwa kupande yetu sie, familia yetu sie, kwenda salama Mwenyezi Mungu akanijalia, twafurahika kwa sababu mingi sana ambapo walikuwa hatunao katika mtaa wetu, tunajifunza baada ya kusha kwenda hija na kutuletea sie.
kwenye familia kuwa na walii wa moyo kama huyu?
Alhamdulillah.
Furaha kubwa sana, twashukuru Mwenyezi Mungu na Allah atuzidishie katika hili, na Allah atujalie mara nyingine pia awali nyingine itakojaliwa tuende zaidi ya watano mpaka sita. Mwenyezi Mungu atujalie, amin Allah.
Amin, amin.
Huduma alizozipata na hii taasisi amewaambiaje?
Huduma alizipata kama zinavyotakiwa, sababu kama hivi kama
Hakukuwa na masomo, manake inawezekana pengine tumemtendea sio, akastahamili tu, hakuwa na malalamiko yote, labda alidhulumizwa, aliteswa.
Mpe mwenyewe hapo.
kwa hilo mpaka sasa twashukuru Mwenyezi Mungu. Alitueleza vizuri akasema kwamba hata kama huwezi, lakini mahuduma zote ambazo kwa Mwenyezi Mungu kawajalia wale watu wakupatia kadiri wanavyojaliwa na Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah.
Kwa hilo twashukuru sana.
Asante.
Shukrani. Hatuwezi tukapiga ubwabwa.
Inshallah.
Mpenzi mtazamaji, tumeandaliwa ubwabwa hapa na ujaji wetu. Kwa hiyo tumeandaliwa maakuli hapa leo hii Ijumaa, ni Ijumaa hii. Ni Madrasat Hamida hii ambayo imejengwa na Firdaus Charitable Foundation. Mama Raya kama unavyoniona hapa, kazi ya Firdaus hii Charitable Foundation, Pemba, Tondooni Pemba. Naona hapa Mama Raya, nitakupa hizi salamu. Mama Raya yule wa Msasani. Mtazamaji huyu hapo mnamuona hujaji mwenyewe huyu hapo, mashallah, na ndugu zake wametuandalia hapa lunch. Nitawaonyesha lunch mtaipata hapa. Umetuandalia chakula gani leo?
Nani? Yupi?
Chakula gani umetuandalia leo?
Viazi.
Viazi.
Naam.
Hamna shida, tunapiga tu.
Naam.
Viazi na pweza.
Viazi na pweza.
Alhamdulillah.
Mashaallah,
Alhamdulillah, mashaallah.
Na chai.
Na nini?
Na chai.
Na chai.
Mashaallah.
Haya.
Mashaallah biriziki. Hicho kidogo ulichotuandalia kikubwa sana.
Haya. Kuna viazi na pweza, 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 mpenzi mtazamaji. Pweza original hawa.
mashaallah,
Hawa ni pweza original na viazi, viazi hivi.
ya salam.
Ehe, kwa mimi mtu wa Mtibwa hawa ni marafiki zangu, sina ugomvi nao kabisa. Mashallah, kwa watu wa Mtibwa hatuna ugomvi. Mpenzi mtazamaji, hakuna ubwabwa hapa, wapenda ubwabwa hapa mtatusamee. Hapa wamewekewa watu wa Mtibwa tu. Hivyo viazi havina vitu original hivi. Hivi viazi mam vinatengenezwa huku huku.
Hivi viazi tunalima wenyewe huku.
Hivi viazi mnalima wenyewe.
Hivi ndo viazi vitamu. Ukifika muda kama huu Makangale tunajivunia, ni kama mavuno fulani.
Na hawa pweza wanapatikana wapi hawa pweza?
Pweza tunavua baharini huko.
Kwa hiyo hapa bahari wala iko mbali.
Wala haiko mbali sana.
Mnazungukwa na bahari.
Sasa tuko katikati hapo.
Haja kupeleka baharini.
Haya, tupeleke tu.
Asemaje bibi?
Asha.
Bibi anasema tupeleke baharini.
Hawezi kuogelea.
Mpenzi mtazamaji, pana pweza hapa, pweza original unaona. Hawa pweza, pana maziwa kabisa. Haya maziwa ya nini?
Maziwa.